Wananchi wameshauriwa waweze kupima afya ili waweze kuepukana na magonjwa yasiyoambukizwa. Na wito huu umetolewa na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Daisy Majamba wakati wa uzinduzi wa kliniki ya tembezi uliofanyika Dar es Salaam. Lakini Emmanuel Samuel ana taarifa zaidi kuhusiana na hili.
Viwanja vya Zakhem vilivyopo Mbagala rangi tatu wilayani Temeke, ambapo zoezi la upimaji wa afya bila malipo na utoaji wa elimu ya lishe bora katika kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza linazinduliwa hapa na kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Daisy Majamba, ambaye anaweka wazi umuhimu wa zoezi hilo.
Wakuu wa nchi wamejiwekea maazimio katika mpango wa taifa wa kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza ambayo kila nchi, mikoa na wilaya ilipaswa kuwa yamefikia mwishoni mwa mwaka 2026. Na serikali yetu imeandaa kutimiza kwamba tatizo hili kubwa la magonjwa yasiyoambukiza liwe limepungua kwa 50% kufikia mwaka huo 2026.
Suala la lishe kama sehemu ya kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza ni jambo ambalo halijaachwa nyuma hapa.
Kwa kubadili mitindo yetu ya maisha, kupima afya zetu mara kwa mara, kuzingatia ulaji mzuri wa vyakula unaofaa, kufanya mazoezi ya kujishughulisha mwili, kuepuka matumizi ya tumbako ikiwemo sigara na shisha, na matumizi ya pombe sio nzuri kabisa, na kuepuka pia msongo wa mawazo.
Magonjwa yasiyo ya kuambukiza, tunapima presha, sukari, tunapima uzito na urefu kwa kuangalia BMI na kufanya tathmini hali ya lishe.
Licha ya kuwepo kwa fursa hiyo ya upimaji wa afya bila malipo, mwitikio wa wananchi bado ni changamoto, huku baadhi yao waliopata huduma wakishukuru serikali kwa fursa hiyo.
Mwitikio umeonekana, wamekuja lakini sio wengi. Kwa hiyo ningependa tu kushauri kwamba wananchi wajitokeze ili waweze kupata hizi huduma, ni muhimu sana kwa ajili ya mustakabali wa afya zao.
Wengi sana tunaumwa ila hatujijui. Nilipofika hapa nashukuru nimepata huduma, nimepimwa presha, nimepimwa macho.
Furahi sana kusikia zoezi hili la kupima huduma ya afya bure, ila nilikuwa naomba wangeongeza siku.
Nimepata huduma ya upimaji wa macho ambapo ningeenda hospitali gharama ni kubwa sana, ingenigharimu. Nashukuru sana kwa serikali yangu.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel, TBC.
Naam, Emmanuel Samuel na magonjwa hayo yasiyoambukiza, na tunaambiwa kabisa hayo magonjwa yanachangia zaidi ya 70% ya vifo. Wataalamu wa afya wanatuambia hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana, na cha kufurahisha zaidi ambacho nimekipenda ni kuona hospitali zetu ukiwa unaenda kupima malaria, nimekutana nacho ama typhoid, ukiwa unasema unaumwa kabla hujamwona daktari lazima upimwe mapema hivi vitu. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu haya ni magonjwa ambayo mtindo wetu wa maisha ndio ambao umekuwa ukichangia sana.
Kwa kiasi.